Mmemjua leo?
Kijana, hebu toka nje, toka
Ah, no, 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 no,
Ai,
toka nje kijana.
no, hapana, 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 no, no, no,
mzee.
Kijana, toka nje.
Mzee, acha hizo mzee.
no, no, mzee, hapana, hapana.
Kijana, toka nje, toka nje kijana.
Mzee heshima, mzee heshima, mzee heshima, mzee heshima.
Toka nje. Toka, enda kabisa.
Sasa watu wangu mimi ndo nimefinywa chini kwanza.
Enda kabisa, enda kabisa. Enda kabisa. Wacha kuja kuharibu mkutano hapa bure.
Mzee, sasa nini mzee unafukuza kijana?
Haya, kaa chini, kaa chini. Kaa chini kijana.
Okay, sasa okay, kumtoa umemtoa.
Nini tutaongea nini umeshafukuza? Tunaongea nini?
Sasa nataka tuongee.
Tutaongea kama watu wazima sasa.
Hapana, kijana sahau. Hiyo tumetoka hapo. Hiyo tumeweka kando, tuende kwa story nyingine. Nasikia nimechoka na story zako hata hazibambi kabisa.
Hapana.
Mdogo aje, mpe heshima yake.
Mpe heshima yake, huyu ni ako na haki yake.
Sasa lazima huwezi ongelea mama yako vibaya hivyo.
Si vibaya.
Hapana. Na si ni kitu inaonekana.
Ni venye unajua
Ako na mimba aje?
Ni kitu gani inaonekana mnashikilia?
mngekuwa. Unajua HK babu na mama ungekuwa transparent, pia mimi ningekuwa transparent kwako.
Ama wanataka tu wazumu hapo tuone mimba vile imetoka. Ndio uanze nini?
Unaelewa?
Yeah.
Jana sikiza, juzi, si ni
Hii tu ni yake niko nayo.
Na hakuna afya hapo.
juzi, juzi.
Afya ya kwenda mbele.
Juzi.
Ona juzi, after ile pesa imenini, mam na hata sijui huyo na huyu walituma
Eti huyo unaniita huyo?
Huyu na huyu sasa, yaani hutujui sasa.
Wacha kupandisha machungu.
Ni
Ukweli wacha usemwe.
Unajua?
Hawa wawili,
Unajua kijana
Unaona
hawa wawili, babu si unibe wa time kuongea.
kwanza ongea na
Acha niongee.
wewe kwanza withdraw hiyo nini? Huyu na huyu ni nani?
Ni nyinyi, mimi saa hapo mimi siwajui.
Nyinyi mmejaribu.
Kwa hivyo mimi hujui mimi.
Mbona kile mlinifanyia? That's why niko hivi.
Heshima ni kama imeharibika. Unaona?
Hata wewe unaunga mtoto mkono chenye anasema eti huyu.
Heshima ni two way traffic.
Hata ukisema
Ni sawa, sitatumia huyu.
Mjukuu wangu.
Sawa.
HK, hawa wawili.
Sawa.
Hawa wawili juzi.
Makosa ya baba yako na mama yako usiingilie sana.
Hawa wawili, mimi siingilii.
Hapana, wameteseka huyu.
Unasikia? Wacha watutue makosa yao wenyewe.
Mimi siingilii.
Hapana, kwa sababu ya hiyo makosa vile ilienda, ndio maana amepitia cha amepitia.
Kaa kama mwanaume.
Kwa hivyo ako na haki ya
Si ni kweli?
Mwacha aongee.
kuongea chenye anaongea. Yeah, kwani hivyo ndio
Unajua akiongea itamtoka.
Ni kweli?
mmemfinyilia hata mimi nitoke hapa, si ndio?
Kaa kama
Sasa
Walikuwa wamemweka chini,
Tangu
juzi, hiyo
angeweza kuongea.
niondoke, nyinyi ndio mmemtesa yeye.
juzi after hiyo pesa imenini, daktari madhe ametibiwa kenye alitibiwa akapeleka mwenyewe pesa kwa daktari. Hao walifikiria after madhe amerudi normal akaona yenyewe pesa nini, sijaanza kuropoka kwa babu. Walidhani mimi pesa ndo nimepewa.
Nimepewa.
Hiyo usiku akatuma wanaume, magoons.
Katuma goons. Hiyo siku nimekuambia.
Wakujia pesa.
Nyumbani wakapata kijana peke yake. Lakini daktari
Yaani mzee
Hawa imagine na
akafanya mambo yake.
umeambatana.
So
imagine HK hata wanasema ni wazazi.
Hapana. Wanyama.
wakati wakora walikuwa na
Sasa hawa wawili walikuwa wanataka hiyo siku nipigwe na nipeane pesa.
Mimi
But Mungu nani nani?
Hiyo hata sio kupigwa,
Daktari alikuwa ameangalia mambo yangu.
walitaka kukuua.
oh. So even wewe kwa sababu ya pesa mpaka mnataka kumaliza kijana.
Ambia watu.
Mimi mjukuu kitu nakwambia, unajua baba yako saa hii,
Imagine.
hiyo ni story.
baba yako saa hii ako na pesa sana, unasikia?
Mna roho ngumu. Mna roho ngumu sana.
Na
HK jana babu alikuwa anataka kutupiga akisema hiyo pesa tugawane kama wanaume. Ni kweli ama ni uongo?
sikia.
Mzee anapenda pesa.
Ni kweli.
Ona tu, muone tu na nakataa.
Hata anaweza mtu kwa pesa.
Sasa unaenda wapi tena? Tunaongea maneno ya maana na wewe unarukaruka.
By the way nilikuwa nasahau
Unajua venye tuko si ni wanaume ni kubaya, si pesa
Pesa, pesa.
Sasa na wewe babu yako hata amekula utaki hata apate kitu.
tugawane na historishe. Si babu yangu, si babu yangu.
O saizi babu yako.
Sikia.
Si babu yangu. Sasa nisha
Juu babaka amekuja.
Mumeungamana
Sasa nyinyi si wazazi
Si eti
wawili, chenye
wangu. Juu sasa
tumeungamana wewe
mnaongea ni cha uongo peke
Sikia
sasa.
yake.
mjukuu wangu. Unasikia? Ukisonga karibu na baba yako, maisha yako itakuwa hali hatari.
I don't trust you. Hatari gani?
Unasikia? Kwa sababu watu wanajua baba yako ako na pesa.
Sasa sasa
Sasa wakikuona ukiwa na yeye, wanaona kama kuna pesa amekugawia. Sasa unaweza kufa wakati wote.
Of which nimegawiwa pesa si ati nini.
Unasikia?
Wenye wanakuja akuje.
Ndio mimi nakwambia usijaribu.
Huyu ni babangu.
Ako sawa. Sasa lazima
Ndio nakwambia usijaribu.
Ni
ajivunie.
Sasa hata uende
babangu.
Mtoto anajivunia baba yake.
hawa magonzi walikuja ni venye wanajua babaka alikupea pesa.
Ndio sababu nakwambia usijaribu kusonga na yeye. Kumsongea. Usijaribu kumsongea.
Msinitenganishe.
Si eti ni sisi.
Sikiza, sikiza mzee.
Pia nyinyi na usiseme HK watu wangekuwa wa true, si ati mimi niko na babangu juu ako na pesa. Wangekuwa true pia ningekuwa nao.
Mlinitenganisha na huyu mtoto, nimempata.
But walitaka kutu
Tena mnataka nini?
So wewe kitu ya maana hapa kijana, wewe
Mlimwambia nimekufa.
Ulisema amekufa, acheni mimi nikae na mkufi. Hivyo tu.
mjukuu wangu.
Acheni nikae na mkufi.
Acha tukae wakufi wa kufi
Oh, ukae na mkufu.
Mlisema babangu amekufa.
na mwenye analia.
So si ni vizuri nikae na mkufi?
Kwa hiyo mkufu anaongea.
Alilie mkufi wake.
Mbona mnaumia nikikaa na mkufi?
Kwa nini?
Mimi kitu ninakwambia kijana, kuwa mpole.
Shida iko wapi?
Hakuna kwa mpole.
Unajua
Nakwambia niliwaambia hizo vitu zote, hiyo mali yote, sijui nini, maboutique, hiyo gari madhaa amekuja nayo atarudisha.
Hizo siku amekuwa mpole. Sema ni mtupa kabla hakuwa mpole.
Ona sasa stress ndio inamuua. Mwangalia tu venye yako. Na nilimwambia
Unajua mimi
Vitu zangu lazima zirudi.
Inaonekana ishaanza kumchapa.
Lazima zirudi.
Unaona venye ametulia,
At least
angalia tu.
anakaa anang'ang'ana kuongea.
mimi nilisema mahali itafika hata kama watapelewa kaburini wacha waende.
Nilimwambia tu. Mimi nilimwambia, mimi nijaribu kumwambia, yes, nikaa first born wako mama.
They are so heartless. So heartless. Hawana roho nzuri kabisa. Hawana ubinadamu ndani yao.
Nisikize for once. Akaniambia nini? Utoto mimi nikuzae na uniambie toka hapo uende. Muone sasa. Muone. Sasa ungekuwa tunakula vinono venye nakula. Niangalia tu venye niko.
ni mjukuu, unajua mimi nilikuwa nataka kukusaidia, lakini naona kama umeshindikana kabisa.
Utakaa maisha mazuri kijana. Hata kama hiyo miaka ya pesa imepotea umeteseka,
Babu, sikiza, mimi so
Kwa sababu hii pesa, hii mali nina fight, hutakula hata ndururu.
utakaa vizuri.
Ujue hivyo.
Ndio maana
nishakula.
Na ndio wakati nilikuwa nasema tugawane, unakuwa kierere. Unasikia?
Sasa mgawane pesa yenye si
Kwa
sasa mzee,
yako.
sababu nilikuwa mtu mwenye nilikuwa nalilia sana ni wewe.
Pesa si haki. Hiyo pesa nilipewa,
hiyo pesa ya mwanzo
Kwa
napea mwenyewe.
ilikuwa na mbona mkumuita mkamgawia?
sababu nilijua ukipata milioni 1 kuna mahali itakusaidia.
Ngoja.
Unasikia?
Hiyo wakati ilikuwa natuma pesa, kwa nini hamkumuita mkagawana na yeye?
Mlitumua, si walikuwa wanatumua pesa? Walikuwa wanatumua kila mwezi. Yes,
Ndio sasa hivi mseme
Aya, mjukuu
simple question.
akuja mgawane na yeye.
wangu huyu baba yako kuna siku ametoka kadhaa akaenda hapa na pale. Unajua mission yake.
Mimi nilikwambia simple.
Hiyo sio shida.
Ah, baba, unajua mimi
Huyu ni mwanaume. Yeah.
Kama anatafuta bibi mwingine,
niliwaambia simple. Baba jana nani babu jana alikuwa anasema ndateseka sijui nini utaoa familia nyingine. Nikamwambia babangu ni mwanaume, ako na haki ya kuoa bibi mwingine ama asioe.
Eh?
sasa ukifight hii pesa na huyu bibi mwingine apeleke pesa huko, wewe utakula nini?
Mimi siwezi mfungia. Unaelewa? Si mimi hakuna pesa yangu iko hapo.
Na mama yako hapo, mama yako atasawai
Ama HK mimi niko ama mimi ndo niko
But
namna gani?
mjinga.
as a matter of fact, nitampanga
Mimi hakuna pesa
Sawa.
huyu pesa nimeshampanga, namfungulia
yangu iko hapo.
Yaani mnataka
kampuni yake na kila kitu.
Eh.
Yeye atakuwa ako sawa.
kampuni ndio inafunguliwa.
Eh.
Unaona?
Kampuni ni yake.
Hata nikiacha yeye na maisha mazuri, mimi nikiamua hata
Mngekuwa loyal.
So unataka kufunguliwa kampuni, ndio maana unasaidi babako.
nioe ni sawa tu, lakini hata teseka, maana nimeshamtengenezea kampuni yake na maisha yake.
Si mambo na kampuni madhe.
Hata hiyo mambo ya kampuni hata tumejua leo.
Before venye alikuja alisema hiyo ni surprise.
Nimekuja ni surprise tu, hata sikutaka niseme, lakini kwa sababu yeah, wewe nitakushughulikia
Hata poa sana. Mimi hata nashukuru manze. Mimi nashukuru dada.
Unajua wewe mjukuu unanishangaza sana.
vizuri, maana wewe ndio nimegundua ni mtoto wako.
Na si kushangaza.
Vijana wengi
Huyu ni wako, hata kuongea defense anajidefend mwenyewe,
mjukuu, wacha nikwambie, vijana
Mtoto atetee baba yake.
anajiconfirm.
wengi wanateteanga mama yao sana.
Yeah.
Wewe uko wapi?
Ndio hiyo sasa.
Umesomea wapi?
Sasa atatetee kitu yenye sio haki mzee.
Yeye anatetea haki.
Mimi siwezi tetea.
Nani alikubeba miezi 6 akakuzaa?
Mngekuwa mko kwa haki, laini ya
Ni sawa.
Mzee hapo unataka kumpin
haki, angewatetea.
Nani?
down lakini hatuwezi kubali.
Mimi nakwambia tu kijana, nani kati ya hao watu wawili ni nani mwenye alikusaidia sana?
Ni sawa. Mamu ni alijeka mimba.
Sikia sasa vile,
Sasa ona
Ni swali, ni swali.
sikia sasa mtoto mdogo anajiongea.
ona
Sikia sasa.
Si ni swali,
Ni swali, pia
anaongea.
ni swali tu, ni swali.
nijibu. Amechiki kwa chini.
Mbona mnasikia sawa?
Iko sawa bro.
Kijana, nataka uongeleshe huyu kijana yako.
Sawa.
Wewe unasikia mtoto wako anaongea mbele ya baba.
Uongeleshe huyu kijana yako, huyu kijana yako hana heshima.
Ni ngoja.
Amekosa heshima kabisa na una support.
Nyinyi wenyewe ndio mnamlemea.
Unajua ananiuliza swali.
Huyu kijana yako,
Hata wewe unasikiza tu na huwezi sema kitu.
Kama nyinyi mnafanya back forth
Hapana. Sasa
huyu kijana yako,
mbele ya kijana,
Ongea mbele ya babako.
huyu kijana yako
nyinyi mmemlazimisha sana.
Hapana.
ameharibika.
Babu si kuharibika.
Nyinyi mkimuuliza sasa cheki.
ni ukweli.
Nakwambia anatafunanga matawi usiku.
Wao
Sasa
Unasikia chenye anasema
nyinyi ngoja.
Hapana, huyu tangu nimemuona, tangu nikuja.
Nina kama tano.
Nyinyi
Mimi najua mtu
Si
huyu kijana yako ameharibika.
anatafuna matawi.
amekonda.
Mimi najua. Wakati uliniambia anatafuna matawi, the other day tukiwa naye tulitoka hapa, the day nilikuja na milioni 1, ilichukua kijana.
Unaongea nini? Ai, mimi hata
Tukaenda naye kwa daktari. I wanted to confirm something. Akaenda akapimwa. Daktari aliniambia huyu kijana ni mateso. Kukula hata kwake hakuli. Githeri kila wakati, kijana tumbo
Sasa at risk
wewe ulipata yeye
ndio inauma.
kuna arthritis.
kama amekonda.
Sasa mimi pia unipeleke uone niko na mimba ama sina.
Tulikuwa na yeye kule, uliona vile alikuwa anakaa,
Huyu kijana
Sasa sipelekea
amevaa
Ya mamu ni sure bet, usimpeleke mahali
daktari.
anavuruta nini?
kuangalia.
Sasa wewe unapika kama nani
Alikuwa amevaa.
Ni sure bet uko na mimba.
na mimi na
Wacha tuulize director atuambie kama huyu kijana amekonda. Huyu kijana umepata yeye kama amekonda.
Sai everyone is seeing sai ameimprove.
Angalia sasa.
Umeimprove aje?
Mimi hata sitaki kuongea, acha fans watasema.
Kila mtu anaona, kila mtu anaona. Kijana
Ameimprove sana.
Yeah.
ameingia kwa pesa, ako sawa.
Siku chache tu lakini kuna changes.
Lakini tulimpata akiwa kijana nikampeleka hospitali, anasema huyu alikuwa na ulcers anakulika.
Nimeweka so babu yeye ananiuliza swali na mimi nikimuuliza
Juu ya kosa chakula
sasa mimi hata unipeleke kwa hiyo
anakasirika.
na kuvuta mkokoteni.
daktari. Sikia, hata mimi nataka unipeleke kwa hiyo daktari anipime.
Pelekwa na huyo bwana yako mwenye uko na yeye, sio mimi huyo.
Mgani sasa?
Niulizana yeye.
So babu acha kuniambia
Mali
Mambo
tulipea miezi
ulikuwa.
yako mimi hapo mimi
9.
But as a matter of fact, what daktari said was very simple.
sihusiki nayo. Mimi ya kazi gani sasa?
When she heard that you are coming back, akaconfirm kabisa umefika airport. That's when she left. Hiyo nyumba tulimpata last time.
Wachana mambo.
Haishi hapo. Hiyo nyumba alichukua tu kidogo ili ukikuja umpate kwa nyumba.
Oh, that was the time alitoka. I see.
Sa unaona?
Alitoka kwake akakuja kwa hiyo nyumba.
Unaona saa maisha babu anakaa.
Yes.
You see?
Angalia tu.
Ona sasa.
Cheki.
Ona.
Director, hebu zoom hii nyumba
Ona sasa hiyo fund.
Mzee anakaa vizuri, kwa hiyo umepanga mzee na
kidogo.
Onyesha babu.
pesa na kila kitu.
Hii.
Everything is okay. Na mimi huyu anateseka kutembea na
Mpaka ako na
Na mimi hata
mkokoteni.
office table.
nashangaa mtoto
Hakuna ndururu yenye imetumika kwa hii nyumba. Hii ni jasho yangu.
Yeah.
Unasikia?
Ulikuwa unafanya kazi wapi babu?
Umenipea mali ndio nijenge nayo.
Pesa ya uzee 6000 inaweza tengeneza hii nyumba.
Kijana ndio huyu, wakati niliwacha nyuma hata nikiondoka mzee, maisha yako ilikuwa iko bado kidogo.
wewe nao kushinda umeingilia mambo ya babu yako
Hii pesa nimekuwa nikituma ni mingi sana.
Babu kuna pesa amepata.
Hata kama ulikuwa unatuma pesa mingi kijana, ulikuwa unatumia bibi yako.
Pesa ya uzee hizi fund hii nyumba vizuri.
Pesa ya uzee
Ulikuwa unatumia bibi yako.
Hiyo hizi hii pesa
sasa hivi
Na
uzee hizi fund nini?
pesa kidogo kidogo huko tutafanya nini huko?
mwanaume kamili ukitumia bibi yako pesa, hukujangi tena kuuliza, hufuatiliangi.
ufuatiliangi.
Ukitumia bibi pesa ni kama umepea mganga pesa. Unasikia? Pesa yenye umepea mganga hairudishwi.
Ni sawa alipea mganga basi.
Mzee nakuangalianga mara mbili lakini
Si
Ndio mimi nimekwambia, nimekupea tu mfano.
mzee.
Alipea mganga na sisi tuko na daktari anachukua pesa kwa mganga.
Nimekupea tu
Mtoto wake kwa
Simple.
Yeah.
mganga.
Mbona amesema kenye imeenda kwa mganga akirudi.
Akirudi. Na mganga
akirudi, yani
Si ni kweli?
Yeah.
Lakini si daktari alichukua kwake akaleta.
daktari ashachukua.
nimekufananishia tu,
Mlirudisha?
Ilikuwa aje?
nilikuwa nakufananisha tu pesa yenye umepea bibi yako Ni kama pesa yenye umepewa mganga. Haifai tena uende kurudi kumuitisha.
Sikia mimi Hapana.
Unasikia?
Mimi nilimpatia na a purpose. Watoto wakae vizuri, waishi vizuri.
Na huyu kijana wako naona mahali anaelekea sio mahali pazuri.
Ah, wachana na kijana yangu. Mzee,
Acha nielekee.
Huyu
Acha nielekee.
mzee, wacha kuwekea mtoto wako.
kijana atakuwa mwendazimu.
Si mwendo wazimu.
Mmeshamtesa, mmemuumiza, mnataka kumlaani tena mharibu.
Enda muniroge mnifanye kenye mtafanya. HK.
Wachana na kuweka mdomo kwa kijana.
Ona venye babu anasema. Ile siku daktari angenishughulikia,
Unataka
Saa hii
sasa ingekuwa different case.
kuniharibia mtoto.
Ingekuwa different story.
Saa hii huyu kijana amekaa na mama yake.
Unaelewa?
Unasikia? Mama yake alimbeba miezi 9 akamzaa kila wakati kwa mgongo.
Alafu anaropoka na
Swali simple.
Kwanza alikuwa na kisirani sana na kulia saa yote.
Madhe ni alijiweka mimba.
Hata hakutaka ukimwacha chini hapo analia.
na hiyo kitu imekuwa sasa, waache kushinda umerudia rudia hiyo kitu.
Kila siku anafanya kazi na wewe ukiwa umewekwa kwa mgongo.
Ah, wachana
Mamangu ni alijiweka mimba babu.
Sasa na wewe pia mtoto
mambo kama hiyo na wewe.
Babu, mamu si
akiongea vitu mbaya
Mimi nimeona uko na mimba na wewe
alijiweka mimba.
Lakini unaheshimu nani?
sasa, kama niko nayo
Kati ya watu ni nani inafaa uheshimu
mpeleke mahali
sasa hiyo
sana?
Mimi
maneno
wewe kwanza peleke hiyo mimba, bebana upeleke mimba mahali inafaa kukua.
unajua HK
We kijana
HK
hakuna mimba
usiongeleshe msichana wako.
Ah, hapana, hapana.
Hapa ni kwangu.
Hapana,
Hapa ni kwangu.
ah, babu, hata kama ni kwako utatuongelesha venye unataka pia.
wewe mtakuja kujifanya namna hiyo.
Hapa ni kwangu.
Hapana, hapana.
Hata kama ni kwako.
Nimewaambia maneno yenu yawe machache.
Ah
Unasikia?
Hapana, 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 hapana.
ah.
Mzee usinipende namna hiyo.
Maneno yenu kwanza wewe maneno yako yawe machache.
Mzee usinipitishe hapo mzee. Mzee usinipitishe hapo.
Eh? Ile kiburi yenye ulikuwa nayo last
Ah,
Yeah.
usipandishe.
Tulia bro.
mzee nisimame hapo.
Alikuwa ona sasa ametulia.
Mzee
Usipandishe.
Alikuwa anatusukuma tusukuma
Tulia bro.
Wewe ujue umekuja kwa babu yako.
kwa kitani.
peleka hiyo mimba huko mahali alipo.
Wewe ujue umekuja kwa babu yako na wewe ujue umekuja kwa mzee ambaye amekuzalia bibi.
Unajua hata ile siku alipiga daktari.
Huyu.
Eh, huyu akijifanyia sasa, ona sasa hivi ametulia.
By the way,
Huyu ni mwanaume mwenzako. Ulikuwa usikie ushikwe
Unajua
Mzee.
shikwe.
Mzee, hiyo mbali unaenda mzee.
Ushikwe shikwe.
unajua
Itakukost.
daktari alikusamea juu hapendi
Itakukost mzee.
hata mimi nakuonanga na hasira.
hiyo vitu.
Unasikia? Si ati mimi ni mawe ama ni mtu ni nitu namna hii.
Ongea tunakushika shikia hapa kwako tu alafu nini? Juu sasa
So
Hata tutishie na yeye, kwani nini unatutishia naye?
huwezi tuambia nini? Sasa mambo ubabu weke kando.
Kuja utaka kusema ukweli tuzungushe kutuambia ati hapa ni kwako.
Sasa ni wanaume kwa mwanaume hapa ni kwaje?
mwanaume kwa mwanaume gani?
Iko labo yenu hii, naona mnaenda mkipiga
Sasa hii nyumba hapa saa hii.
HK ni ukweli.
watu njiani. Msipige watu.
Sasa wewe
Sasa hii
nyamaza, wewe nyamaza.
mimi ndaongea.
Niko na mtu wa mkono saa hii.
Sasa HK, sasa hii tumejaribu kupea babu ile space ya mzazi, ongea kama mzazi.
Lakini baada ya list
Asimame kama mzee wa nyumba, lakini sasa hata tukue mwanaume kwa mwanaume ndio at least ieleweke.
Wewe mjukuu, wewe mjukuu,
Unaelewa?
Yeah, wacha tuweke vitu serious.
Eh.
wewe mjukuu, nyamaza. Unajua naweza kukuambia naweza fungua mlango, naweza kutoa nje.
Madhara ukiniangalia na huruma, hakuna huruma.
Unasikia?
Mzee vitisho.
Madhara hakuna huruma.
Naweza kuambia utoke kwangu na uende. Wewe unyamaze mjukuu
Ah, mzee
Mimi nishaenda.
wangu, unyamaze.
No time niona.
usimtishie.
I swear, time niona.
Unyamaze.
Mtishie ndiye anyamaze aache kusema ukweli. Kuna kitu mna hide.
Mimi mtu wa maana tu hapa ni huyu, hata sio wewe.
Babu nikuulize.
Unasikia?
Mimi ni wa maana nini unataka kuniambia ukweli?
Babu niko na swali.
Huyu ndio tunadaiana.
Babu ulitumwa pesa.
Ah.
Pesa gani?
Mzee,
Na sasa mbona unaongea sana mwenye alitumwa pesa amenyamaza?
utakula unataka ukule mahali yangu na ukule ya Dismas na ule mwingine.
Hata mwenye makosa ameona ako na makosa.
Unajua sitaki mupee pressure msichana wangu.
Wewe enda upewe mahari na Dismas.
Alikuwa mgonjwa. Mama yake alikuwa mgonjwa.
Bado uko na mimba.
Mzee, enda upewe mahari
Mama yake alikuwa mgonjwa.
Eh, madhe.
na Dismas na ule mwanaume mwenye hao watoto na mwenye hii mimba wakupatie mahari.
Na hata madhe ameolewa, ako na mwanaume mwingine.
So
Ni hapo hakuna wacha kwanza niseme tu kweli mbele yako, hakuna mahari nakupatia mzee.
Daktari alisema hivyo.
Hakuna nakupatia.
Hiyo ni umewapea imetosha.
Dismas.
Imetosha.
Daktari is not going to, by the way, niwaambie vile daktari wanafanya kazi. Daktari, so hiyo pesa ukimtumia 100K, ulikuwa umesema hii ni ya hii, hii ni ya hii.
Yes.
What daktari does, he just calculates how much money was she supposed to spend on the kids, how much money was she supposed to spend kwake, how much
Yes. Mimi nasikia nimechoka na hizi mastori and there's nothing tunaenda kukaa chini tuongee na huyu. Kama tumejaribu kukaa wote hapa imeshindikana, hatuwezi kaa wawili kuongea tena. Mzee,
Sababu hakuna.
Najua hata mambo ya watu wazima
nilikuja kutafuta uniambie ukweli ukakataa. Nao huyu amekuja amefika, kijana amefika, ukweli unaenda ukichipuka, wewe bado unasema hapana, tukae na wewe tuongee.
Hakuna kitu.
Tutaongea nini mzee kama tukiwa wengi na mnao umekataa kuongea?
Hakuna. Mi HK, mi the reason mi niko na hasira mingi sana kwa mamu na babu.
Nimeleta mpaka mediator hapo umekataa kuongea. Haiwezi, acha bana.
Madhe alitumia dola lakini aliniachia mateso kama mtoto wake. Mzazi mgani anafanyanga hivyo?
Na mzee alafu sasa hivi wanampona
Kitu ya
Wewe ukiwa mtoto mdogo ulikuwa unataka
unataka kumlaani.
hakuwa
upindue
pili,
Unataka
maisha yako.
ananisikiza,
ule mtu mwenye
kumlaania nini saa hii? Na mlishindwa kumsaidia.
hakuwa
alikuwa anatuma hizo pesa na mbu alikufa kitambo. Naelewa? Hiyo ndio kitu siwezi unga madhe, siwezi msikiza.
Ndio
Hata ufanye nini?
So ulikuwa
hiyo ilikuwa walikuwa wanafanya hivyo ndio usione pesa, usijue kuna pesa inakuja.
unataka wakupee pesa zenye mtu alikufa.
Si wanipee. Mlisema ni mkufi, lakini madhe alitumia pesa, mbona hakusemanga kama baba yako?
Ni kwa sababu mlikuwa mnakula nyinyi sasa, hamkutaka
Lakini kusema tu ukweli.
Walisema hivyo ndo mkule pesa.
yeye akule.
Mimi nikiteseka huko hata school fees ilikuwa shida.
Na wewe mtoto mdogo ukikula kitu mpaka uulize mama yako mahali kimetoka.
Asiwaulize pesa.
ndio hiyo sasa.
Ah, hapana, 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 mzee, mzee.
Kitu gani nilikula? Kitu gani nilikula?
Mzee, mzee, sikiza, haki ya ai.
Hapana, acha kushinda
Sasa hiyo matumizi
Hapana,
Unajua mzee,
yote
hapana.
acha nikwambie, sasa hivi tunaongea,
Haki,
ukikula kitu mpaka uulize mama yako umetoa wapi?
sasa siongei kama babu. Huyu si babu yangu.
haki, haki, haki.
Huyu si babu yangu.
Huyu ana haki yake huyu.
Wewe
Eti nini?
Huyu si babu yangu.
nakwambia mjukuu.
Eti
Pesa ingekuwa mimi nilikuwa nafanya kibarua. Babu ananiambia leta hiyo pesa mwenyewe tutafanya. Huyu anachukua pesa yenyewe.
Mnakula mpaka pesa ya jeshi.
Na bado anatumia 100,000.
Sasa wewe mtoto mdogo ulikuwa unataka uende ununue banki.
yako vibaya.
Hapana.
Wewe sijui
Uone nilikusaidia?
Huyu
bangi ya nini babu?
Babako akikula yako ni mbaya.
hakukuwa ateseke.
Hiyo pesa ungekuwa nayo uweke kwa mfuko ungeenda kununua banki.
Utakuwa umeshakula zake tena unakula zingine.
Hata ungekuwa vile uko hivi.
Mimi siwezi wasikiza.
Eh.
Mzee, vile wewe unaongea mimi sioni kama kuna mahali tuna reason hapa.
Eh, eh.
Mimi kitu yenye nataka
Mara nimejaribu kutafuta lakini wewe hata ndio hakuna kitu naongea hapa.
Hakuna kitu ya kuongea hapa.
Hii
mimi
Kitu iko madhe.
story ni ile ile kila wakati tu. I'm tired.
wewe kijana wewe nyamaza. Wewe nimekwambia wewe nyamaza.
Toka mimi.
Nitakutoa kwa hii mkutano.
Ah, hii ndio utaongea babu. Mimi nitaongea.
Kwani uko na chuki na mtoto? Kwani uko na
Wewe ni mjukuu haifai hata uongee.
Ndio naongea ukweli.
Eh,
Anaongea ukweli.
Uko na kimbelembele sana.
mimi hata ukitaka tupike, wewe ukitaka nipike ufanye
Hapana, acha
Mgani ako naye?
nini?
kuingilia mtoto hapana.
Hata before kuja hapa
Ama ni
I will not sit here.
baba yako alikuwa na understand kidogo. Sasa umeenda mahali kabisa.
Mzee sitakaa hapa mkiingilia kijana yangu.
Understanding ni kujangi mahali kuna uongo, ni kweli ama ni uongo?
Sitakaa hapo.
Kweli.
Mahali kuna uongo, understanding ni kujangi.
wewe unajuaje kama ni ukweli?
Babu mgani?
Sitakaa hapa nikiwatch mkiingilia
Kijana
Babu kwani nimemjua leo?
kijana yangu.
kijana, hebu toka nje.
No, hapana,
Ai, mzee.
Toka nje kijana.
hapana, mzee, no.
Kijana toka nje.
No, mzee, hapana, hapana.
Mzee acha hizo mzee.
Kijana toka nje, toka nje kijana. Toka nje.
Mzee heshima, mzee heshima, mzee heshima.
Toka, enda kabisa.
Sasa watu wangu mimi ndo nimefinywa chini kwanza.
Enda kabisa. Enda kabisa. Enda kabisa. Wacha kuja kuharibu mkutano hapa bure.
Mzee, sasa nini mzee unafukuza kijana?
Haya, kaa chini, kaa chini. Kaa chini kijana.
Okay, sasa okay, kumtoa umemtoa.
Nini tutaongea nini umesema fukuza? Tunaongea nini?
Sasa nataka tuongee nini?
Tutaongea kama watu wazima sasa.
Eh, sasa
Hatuwezi ongea.
Kaa chini, kaa chini.
kaa chini tuongee.
Hamwezi nifukuzia mtoto.
Mtoto hana heshima.
Hamwezi nifukuzia.
Mbona mmemfukuza?
Kaa chini, kaa chini.
No. We can't.
Wacha mtoto aende huko tuongee mambo ya pesa.
Mtoto uone anaongelea mama yake vibaya.
Wewe hata usikii chenye
Mzee,
Kaa chini, kaa chini.
anaongea.
hiyo ndio damu yangu.
Mimi nimekuomba
Lakini
Mmemfukuza ameenda.
Hatujakata.
Nimekasirika.
nimekuomba kaa
No.
unajua huyo
chini.
No, siwezi.
kijana the way he speaks, hiyo
Kaa chini, kaa chini tuongee.
Siwezi kaa chini, siwezi.
ina confirm 100% ni wako.
Ukweli. Yes, huyu ni wangu.
He stands with the truth.
Kabisa.
Kijana, nimekuomba kaa chini sasa muelewane.
Mmesema mmenifukuzia mtoto.
Ama unataka mimi nitoke muelewane, muongee na bibi yako?
Mmenifukuzia mtoto, ninakaa chini tuongee nini?
Okay.
Hamtaki ukweli?
Wacha nitaka ni confirm kitu.
Kaa chini.
Umesema unataka waongee.
Nataka waongee.
Wanaongea nini?
Kwani mtu akiongea huyu
Kwani mimi nikiongea na bwanangu pia unataka uulize babangu
Ah, mimi
ni bwana ya huyu na huyu ni bibi yake.
tunaongea we?
sasa usiniite bwana yako mzee.
He is my client.
Sasa usiniite bwana yako.
He is my client
Hata kama niyo,
Ni
na lazima
lakini
bwanangu, si tulizaa na wewe.
nimprotect.
lazima uwape na
Tulizaa na wewe.
Usiniite bwana yako.
uwape ruhusa waongee. Kuna kitu labda pengine
Mahali umeenda unakaa ukiishi huko na huyo bwana mwingine.
Wacha
anataka kuongea.
Huyo ndio bwana yako, sio mimi.
kusema eti
Mimi nimekukana mbele ya
wewe ni bwana.
Kijana wewe kaa chini, wewe kaa chini.
hapa live live.
Wacha
Wewe
Sasa iko hivi.
wewe umekuja hapo, wewe ni mgeni wangu, kaa chini, kaa chini.
Iko hivi, nawapatia 10 minutes. 10 minutes.
Unapea 10 minutes waongee.
Eh.
Haya, mimi hata mimi wacha niwaache muongee.
Na sitoki hapa. Unaenda kulala. Sawa.
Chenye mtapitisha basi.
Wewe kaa chini, wacha tusikie anasema nini.
Na tafadhali msikosane.
Na hizo mambo ya kuzungushana mimi sitaki kabla tuendelee.
Tafadhali msikosane. Nataka sitaki kelele, nataka
Hatuwezi kosana babe.
Well,
muongee mwelewane.
Umeanza na kucheka. Hii kucheka yako hakuna mahali inaenda.
usiniite namna hiyo mimi.
Ongea tu kitu unaongea, sisi twende.
Makosa yetu umefanya tunaitana nini hapa pepe?
Haya.
Tukafika. Sema basi, niambie. Watoto.
Watoto wako. Si nikwambia watoto wako.
Aha. Ni wanani?
Watoto ni wako.
Ah, usinirudishe hapo. Maana nitakuachanisha hapa niondoke.
Watoto ni hapana.
Niambie ukweli tusaidiane.
Ongea kitu ya maana. Ongea kitu ya maana ama sisi tukuacha hapo.
Nini ile happen na watoto?
Sasa wewe nawe, mi nataka kuongea na bwanangu pia.
Sasa ni hata najaribu kusaidia. Unafikiri angekuwa yuko hapa tungeongea kitu?
Lakini unajua ningekuwa siku hapa hamungeongea.
Nina machungu na wewe, na machungu na wewe.
Unaongea naye kwa sababu niko hapa.
Usikuwe na machungu hiyo miaka yote.
Eh. Machungu sana na wewe kuja kupata kumbe umenichezea hii miaka yote.
Eh, usikuwe na machungu.
Sasa iko hivi. Nataka ukuwe serious. Hiyo mambo unatufanyia fanyia hapa na tinge, we don't want that. Cheki anacheka.
Yeah, anachukulia vitu mchezo.
Just be serious, ongea the reality.
Ana
Mi hata
Ukileta mchezo mchezo
mchezo mwingi sana na hii maisha.
nimefurahia juu nimeona mzee wangu, kwani iko shida wapi?
najua ulitamani kuona ukikaa na yeye wana aya
Nawe wacha hiyo mimi.
Eh,
Sasa unafurahia na
ndio huyo ongea.
mzee nilikuwa nimemiss.
unanitesa namna hii?
Okay.
Yeah.
Eh,
Sasa ongea, sema kitu unataka kusema.
It's not interesting at all. Just talk.
sinasema watoto wako.
Wacha kuongea mambo ya watoto kwa sababu sio wake.
Niongee nini sasa?
Ongea kitu kingine kama hauna twende.
Eh,
Ama ni vipi?
Si ongea ende straight.
Save masaa. Watoto sio wake.
Umeniambia tukae tuongee.
What else?
Go straight to the point. Watoto nini ile happen?
Na okay, na hata kama wako na wewe ulikuwa unajua ni wako.
Yes.
Sawa, bring them basi kama unaweza waleta saa hii dakika hii awaone tu. A confirm kabisa kweli, yani truly they are not mine. But already is already yes confirmed.
Usinizungushe namna hiyo kama vile ulianza na mimi.
hapana, watoto wako lakini niliwafungulia biashara wanafanya.
Biashara si shida.
Eh, so
But wako wapi from the first day go? Mbona siwaoni? Mbona tupatani na wao? Story ni hii, story ni ile.
sasa ni venye hiyo siku tulikuwa nawe haukukua, si unaona?
Okay, let me help you people talk.
So
Wacha niwasaidie kuongea. Do you want to see those kids?
Nataka kuwaona.
You want to see them?
Yes.
Can you bring them? Awaone tu.
maybe kesho.
See.
Sina kwambia wako na biashara.
I told you
Sasa ndawaambia sasa wakuja na sikuwa najua kama ako hapa ama atakuja.
shida ya huyu mtu ni kuzungusha mtu akili.
Hmm?
From the start hivi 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 namna hii.
Sikuwa najua atakuja. Ningekuwa najua atakuja si ningewaandaa wakuje.
Hivi ndio tutakaa kweli, hivi ndio tuta
No.
Si wako kwa biashara zao.
waste time kwa kitu moja namna hii kweli.
We cannot.
Eh?
We have other things to do.
Let me tell you something.
We are busy.
Unaona ingekuwa wewe ni mtu serious, kusaidika ni rahisi. Si ati kwamba hukujua kwa hapa.
Sijakata.
When your dad called you akuite hapa, Kwanza alikuja tu hivyo hivyo.
Si Sasa
Ungekuja na wao.
Mbona umekuja saa yenye tuko? Kumaanisha alikuwa
Hata ungekuja na
unaona
anajua, alikuwa anajua.
mmoja, hata ungekuja na ule na mmoja wao.
sina
Awaone tu juu alikuwa amewachukulia kama watoto wake.
Hata nione kuna effort fulani unafanya na wewe.
nimetoka kama hawajaingia bado
Wajaingia kutoka wapi?
Mambo yako mimi kukuamini ngumu bana.
kwa hizo biashara zao.
Ngumu, ngumu.
Kila mtu ako
Hizo biashara ziko wapi?
Unless I see, I cannot trust you.
Where are those businesses?
wewe na unataka ujue mpaka mali wako wanafanya.
Yes.
Wewe unajaribu kusaidiwa, wewe pia unamea kichwa.
Si sasa basi ndakupeleka. Sasa hii ndakwambia aje?
Unajua ule
Unanipeleka nisiwalete. Kwani just a phone call. Wakati umekuwa kule nje ungewapigia simu akuje.
okay, wapigie basi. Wako kwa biashara kumaanisha wako na simu.
Kama uko serious.
Call them or give us the number.
You're not serious at all. You're not very serious with life. Kama hii mambo yetu tumezungushana namna hii, ungewapigia tu simu ama hata nione umeingia kwa mlango na mtoto mmoja. Nione kuna progress inaendelea. Lakini ukuja na story all the time. Nini utakuja kunipa kama proof? Wewe huoni hata wapi unanichezea akili? Don't you see that? Alafu tukae chini tuongee nini? Ni I'm tired. Siwezi ongea kitu hapa. HK mimi naona kama hata hakuna kitu napiga hapa story ya maana. Because what I'm feeling is
Haya, part one of the story done. Is there anything else you want to talk about? Don't say kids because kids are not part of this conversation.
yes.
Ashasema anataka kuwaona, umesema hawawezi kuleta leo, umesema kesho.
Hata mali imefika hata wache wakae. Maana sitashindia kitu moja HK all the time. Mara leo, mara kesho, mara kesho kutwa. I have things to do. Nimepata huyu mmoja, fine.
Na huyo ndio wako, hao wengine they are not yours.
Wacha ikae namna hiyo.
But kama unataka kuwaona
Maybe wako ule mwanaume mwingine huko sawa, me I don't care.
ama wako na baba yao, are they with their father?
But the most important thing
Give us the number.
Nakwambia hapana, unaniambia nikupatie namba.
yeah. Sema ukweli huyu. Hata baada ya kuchunwa chunwa na daktari, hawezi funguka ukweli hawa. Au inafahamu mwambie daktari achome mguu mpaka huku wasikie uchungu.
Huyo
Sasa watoto.
Ndio maybe watachangamka watoe ukweli wote.
maybe atachangamka.
Ni kama haikufika vizuri hiyo dawa. Let me naona. It needs some adjustment. Give me another story kama uko nayo. Ambayo watoto wachana nayo.
No.
I feel I'm tired.
Watoto lakini watoto wana.
Sasa uko na mtu narudiana nini?
Hakuna cha mtu. Hakuna cha mtu.
Tafadhali. Nitakuwekelea kofi moja wewe.
Hapana, hakuna cha mtu.
Mtu ako si wewe umetoka mwanaume hiyo wakati mwingine ukinini ukienda kule nini?
Si eti nimetoka kwa mwanaume.
Hapana, mambo ya kurudiana sahau. Hiyo tumetoka hapo. Hiyo tumeweka kando, tuende kwa story nyingine. Nasikia nimechoka na story zako hata hazibambi kabisa.
Hapana.
Watu mambo ya nini tumewacha.
Usifuate mambo ya daktari eti unaniwacha na ulikuwa unanipenda hivyo.
Nilishakutoa kwa moyo.
Itarudi tu pole pole.
Nilishakutoa na no, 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 no.
Mimi mwenyewe ndairudisha.
Utanirudi wapi na mimi naondoka naenda. Kijana napanda na yeye April mimi napotea naye. Mambo yako tumemaliza, wewe endelea kuishi na yeye hao wanaume wako kama sita, uongeze na kiumbe hapo ndani muishi maisha yenu.
Hatuwezi maliza, wachana na usifuate mambo ya watu. Sio tukipata kwanza tulikuwa wawili.
Mimi sifati ya mtu, ninajionea mwenyewe. Si mimi nimejaribu kutafuta.
Tulikuwa tu wawili. So usifuate mambo ya watu.
Ah, sasa kunizungusha wewe. Wewe unanizungusha.
Na wewe pia usaidie.
Niambie kitu kingine ya maana.
Nataka nimsaidie aje?
So ndio nilikuwa nakwambia, si nilikuwa nimekwambia kuna hiyo mradi ya mafuta, hiyo iko ndakupeleka uone. Kuna kashamba pale.
Hizo tunazitaka zote. Aha, I'm doing nothing with you.
Upeleke wapi?
Wewe nimesha kutoa kwa mahesabu zangu. I can't do any future with you.
Hiyo vitu zangu, hiyo pesa nilikuwa
Kwa nini sasa?
Maana there's no kutumia, umekula, umekunywa, umejitengeneza, hiyo haina shida.
Si eti
Hata sitakuuliza shilingi hata moja. But all those investments ambazo daktari amehusika kufanya zirudi na zingine ambazo zinarudi, hapo tunawachaniana namna hiyo. Wewe anza maisha yako, nimekuachilia vizuri na hawa watoto wako wale wengine na huyo mume wako na Dismas na mimba yako, weka maisha yako tu vizuri.
mimi sina mimba.
Whatever uko naye ama hauna, uko na Dismas na uko na ule mwingine sawa, mimi nimekuachia, lakini vya kwangu vinarejea zote.
Sina kwambia mimi sasa hao huyo nilikuwa tu na yeye juu haukukua.
Wewe piga kelele unapiga, lakini nimekwambia mali yangu yote nachukua. Hakuna kitu nakuachia hata moja. Hiyo ujue hivyo. Wewe enda upambane na maisha yako. Maana hapo sipo tena.
Kwa nini sasa?
Mimi umenitoka. I don't have any business to do with you again.
Hapana.
Wewe jipange. Mali yangu yote narudi kwangu. Pangia mtoto wangu aishi. But with you, nimeshamalizana hivyo. Because hakuna kitu ya ukweli unaniambia, ni kunizungusha, kunibeba vibaya, kunifanyia ABCD na kupingana na mimi na baba yako mkiwa mnataka hata paka kunikoseshea heshima, hamtaki kuniambia ukweli. The most important thing, nilisha initiate mali imeshaanza kufuatwa. Kwa hivyo nachukua.
Usichukue basi na kuomba. Sasa ni nini tena unakasirika na tuko hapa tuongee, tutengeneze maneno.
Unaniomba nini? Tunaongea nini kama mambo ya watoto hutaki kuniambia?
Mali irudi, usininyang'anye mali na hata wewe pia sitaki uniwache.
Hapana, mali nachukua.
Juu mi bado nakupenda.
Hapana, mimi sikupendi. Siko hapo.
Si mimi nakupenda.
Naendelea kupenda mahali upendwi sasa. Maana hapo upendo ulishaisha. My trust iliisha na wewe.
Itarudi tu polepole.
Haiwezi rudi.
So hiyo ni hasira tu.
Haiwezi. Hakuna hasira.
Itarudi chini na
I'm a man and when I say that, hapo nimetoka. Tuongee kitu kingine ya maana. Mimi siwezi rudi na wewe, rudiana na wewe tena. Hiyo sahau. Mali yangu ndio nataka nikuachie maisha yako uishi. Hivyo tu. So anything you talk about, jua kwamba ni mali yangu nataka tu, sio kitu chochote kutoka kwako tena.
sasa ukininyang'anya unataka mimi niishi aje sasa?
Hiyo sio swali la kuniuliza mimi. Si kuna wanaume watakulisha, watakunywesha. Mwenye hiyo mimba ana take care.
Sina mimba.
Mwenye hao wasichana wawili, whether kama anavuta hata mkoko atakulisha.
So nipeleke usi venye ulipeleka kijana wako tuende tuangalie kama yuko.
Sasa wewe ni bibi yangu zaidi nikupeleke hosi. Mimi nichukulie mwanaume mwingine nipeleke hosi kwenda kuangaliwa.
Mi ni bibi yako, mi ni bibi yako. Si nilikuzalia?
Wewe acha kunichukua namna hiyo.
Si nilikuzalia? Mi bado ni bibi yako.
Hakuna. Hakuna. Nimekukata. Nimwambia acha na story. Hebu hiyo mate tema kabisa.
Hapana, mimi ni bibi yako.
Hiyo mate ya bibi tema.
Mm-mm. Siwezi tena.
Hapa tuko. Sasa mali yangu nachukua. Tumeelewana?
Bali babolanga baliningile batekhana masaka bulusa bwechangamo ta.
Ah, hiyo wacha, hiyo si imechukuliwa na mwanaume mwingine.
Hakuna.
Wacha ikae namna hiyo.
Mm-mm.
Now,
Umeamua mpaka umuongeleshe kinyumbani
hata aongee Kilatini. Mali mmenifikisha ndio nifike point ya kuingiza daktari kwa hizi story. Mlikuwa mmenisukuma sana.
kwa kona.
Wachana
Haikukuwa ifike hapo.
You know, let me tell you something.
Yeah, kwa ifike hapo.
If anything, amejaribu sana. Mimi nilikuwa namwambia tu ngoja, ngoja.
Maji imeshamwagika.
Ili kuwapea nafasi, kwanza not kuwapea, kukupea nafasi. Bring us the kids. No kids. Bring us the kids. No kids. Sema ukweli, hakuna ukweli. The next thing, wanapanga na baba yake wakujie mali.
Mara mnaitisha hii, mnaitisha hii. Hii yote. Yeah. Mpaka ikafika.
Mali ya watoto wenye sio wako.
Yes. Mpaka kwa hivyo ndio maana mlikuwa mnaweka pesa mbele na mahari ndio mnifunike namna hii. Hii haki nyinyi watu si binadamu kweli.
Mali nimejua kabisa these people are wicked.
Yes.
They knew you are not around.
Yeah.
Na wanajua Peter kwa peke yake home. Imagine sending 5 goons to go and attack Peter.
To go and kill. Ndio wachukue pesa.
That is to mean they were to kill him, wachukue do.
Ndio wachukue do. Yaani hata mko, yaani hata mnafeel ni better muue, muondoe uhai wa mtu kwa sababu ya pesa.
Pesa siku hizi yekwe kwa nyumba. Ndio sasa wakwambie si hata wewe kijana wako mwenyewe alikufa.
Imagine. Alafu kwa hiyo machungu yote bado mnataka ati tuitane majina hapa ya bibi.
Mbona kwanza ulifika mpaka hapo? Hakuna.
Kutoka wapi? Wewe ni nyinyi ni wauaji, hata mkikaa hapa mtanimaliza.
If you planned to kill his son, how about him?
Because of 3 million, 3 almost point something million. What if mimi nikae na wewe sasa? Sasa mtanimaliza na hii kitu kidogo niko nayo.
Unajua wala
Si mtanimaliza? You can kill me.
unajua immediately after daktari ameretrieve hiyo pesa, wakatuma mtu.
I can't trust you. Yes. Imagine that amount.
Watu.
Ni pesa ngapi wewe umeshika? Nimekutumia. Then 3 point unataka kuua.
Kama unaweza ua mtu because of 3.9. Na sasa hizo zenye uko nazo zote, si yeye ana nafasi ya kuua sasa hii.
Sisi mna roho ya unyama kweli. Alafu mimi nikuweke hapa nikuite bibi. Muuaji.
Wewe utaamka asubuhi upate ulikufa.
Na ulisema nimekufa uishi na
Sasa ona chenye unaongea.
Walai
mume mufu.
Sasa unasaidia ama unaharibu?
ataamka pale alikufa.
Mimi nilikufa na hivyo ndio ulisema na siko na siwezi kuwa kwa maisha yako tena.
Mtu akipenda mtu hawezi muua. Siwezi kuwa juu nakupenda.
Love ilikufa.
Wewe ndio unaona hivyo.
Sikiza madam.
Sasa mimi si wacha kuniita madam.
Mimi hata nasikia.
Niite babe. Sasa mimi
Hiyo jina tema nje, tema mate huko nje hiyo jina siwezi.
Nataka kuita nani?
si aniite babe.
Ndaku na kitu kama hiyo.
Wao wengine wanakuitanga hivyo.
Wanaume wengine wanakuita nani? Wakati ulikuwa nakupatia hizo mimba walikuwa wanakuita nini?
Wachana, wacha kushinda umesema hao wengine wagani.
Wako.
Hao wenye hao watoto.
Unataka niwalete. Unajua mimi ukinisukuma sana nitawaleta wakutane
Hapana.
Wakina Dismas.
na nani awapige marisasi wote. Ama nikuletee udili na wao.
Yeah, unajua shida ya huyu mtu, wanasukuma kitu kinaenda extent. Unapata?
Usikuwe hivyo, nitawaleta hapa atadili na wao.
Unasukuma kitu kinaenda kinapita mipaka. Ya kwanza ilikuwa watoto lele, mkaenda namna hii namna hii namna hii.
Haya.
Mpaka imekuja imeingiza daktari. Mambo imeescalate mpaka imefika point mnataka kuua kijana because of this. Tumeenda tena nataka itakuja ifike mahali sasa tena ikue worse. Hawa jamaa wakianza kukuja hapa.
Unajua the funny part?
Maana kuna mtu atalala chini
Lazima. If at all angekuwa truthful, imagine hao watoto angekupatia on day one yenye ulikuja, haungejua kwanza hata si wako, ungejua baadaye.
baadaye.
Lakini wao wenyewe wakajisukuma na mitego yao wakajikaanga mpaka ukajua before hata waone.
I think the most important ile hesabu walikuwa wanapiga, walianzia hapo hiyo story wakitarget pesa.
Pesa. Uwapatie pesa. By the time unajua kujua ukweli, tayari ushawapea pesa.
You see they are money minded. Ni pesa wanaangalia, hawajali mtu, hawajali hata uhai wa mtu. Because kama siku ya kwanza mngekuja hata unge pretend tu ukuje na watoto wote namna hiyo hapa mimi niwaone.
Na watoto. Imagine hata hiyo ungekuwa pesa ulishika kwa mkono.
Hata in fact hatungefika hapa. Nilikuwa nimeshakuachia kenye nimekuja nacho, mimi nimeenda.
Na akarudi.
Yeah.
Lakini wewe mwenyewe ukajichomea.
Nikuje kujua ukweli baadaye. Lakini mkaona mzee akaona aitishe milioni 1.
This is a true definition of God works in silence.
Imagine.
Alikuwa anakupigania tu vita polepole.
Aki kweli.
Hiyo nimeona.
Kwa sababu Mungu unaona kama Mungu alichora script. Mungu akawazubaisha asilete watoto. Waitishe pesa pesa, daktari akakuja.
Yeah.
Daktari akafichua kila kitu. Sasa ndio kwa willing kutoa watoto.
Wacha nikwambie, si eti kila kitu
Sio wako, washaenda.
Hiyo ujanja mmefanya
Yamezoleka,
huyo mganga
fanya hapa yametoka wazi.
yameandikwa,
anasema eti ni ya ukweli.
Yeah.
Si kila kitu yenye anasema ni ukweli.
Ah.
Daktari can't lie.
Hebu sikiliza, sikiliza. Sisi ni watu wazima na before tufike point ya kuleta huyu daktari, sisi watu wajinga.
Si mara ya kwanza.
Tunajua daktari ni nani.
Imagine we had
Sawa? We
Si
given them a lot.
introduced him tukiona mambo imekuwa magumu na imefika mwisho.
kila kitu ni ukweli.
Na sasa hivi unasema hapa O ABC, tulete hao kina Dismas hapa tena. Kuja kuletwa kifo hapa tena. Mbona mna extend vitu, mna escalate sana vitu? Why? So in short, mali yangu
Lazima itarudi.
narudi.
Na hiyo hata
Wewe mimi nimekuachia vizuri, ile pesa ulikula, hiyo yenye nilikuwa nakutumia, basi baki namna hiyo. Na baki na hao watoto wengine, mimi nimenipatia huyu mmoja huyu, sawa. Let me count kwamba hiyo milioni ambazo nilikuwa nakupatia hizo zote hizo miaka 15 zilikata for your needs. Zikakulipia mtoto mmoja huyu mwenye umezaa. The rest jipange. Mali yangu back. Mimi sikujui tena kuanzia leo.
Umeridhika? Mimi nafikiria tunafaa kuondoka.
Yeah. Kwa sababu
Umeridhika?
mali yangu vile imeanza kufatwa
Tutaongea.
Usiseme nimekunyima nafasi ya kumuongelesha ndio huyu.
ni hivyo.
Umeridhika? Tunaenda sisi. Bado anafikiria.
Nitaongea.
Haya, fanya hivi.
Acha fikiri anafikiri nilikwambia kuna kitu tutakaa hapa tuongee kitu tusuluhishe.
Ukimaliza kufikiria utatuambia.
Maana from the start we've never seen the end from the start, yeah. So vile nimemaliza kwamba daktari ameleta zile ameleta, aendelee asukume kila kitu kirudi.
Aendelee. Alete zote.
Wale watateseka huko waanze kulima mashamba za watu, shauri yao. Siko hapo tena.
Itabidi. Lakini swali ni alikuwa anapeleka wapi pesa? But acha tu tuachane na yeye.
Mzee, huyu mzee huyu na wao wanaume wake.
Ama alikuwa analisha wanaume wengine. Yaani unapewa pesa na mtu wako na pia unapewa watu wengine.
Siona wanaume tu. Unajua kuna mtu alinitokezea akaniambia imekuwa party after party.
So leo huku
Sijui Quiver, sijui wapi. Kila mahali. Sijui Ngong, sijui Kiserian, sijui wapi. Kila mahali.
ndio ujue life has no balance. Wenye walikuwa na party na yeye hawako hapa saa hii.
Na si walikuwa wanajua pesa zitaingia tu zikiingia, you know.
Imefungwa sasa.
Imefungwa sasa. Sasa na wanaume wako na watoto wachukue wale.
Sawa.
Tumeelewana? Tumemaliza namna hiyo. HK, ni hapo siko. Nimetoka.
Mimi nakuelewa. And I agree with you 100% because
I have tried everything.
Wacha kusema eti una agree na yeye.
I have tried everything. Everyone can see.
Mimi mwenyewe nitakutafuta.
I have tried to be patient enough.
okay, let me ask you one bold question. What do you think should make him feel bado unafaa kukua? Essence ni gani? Just one word yenye una feel kwa sababu ya hii tutakuwa hivi ama this, just jiongee tu. You have 30 seconds umwambie nini unaona inafaa imweke yeye hapa akiwa na wewe.
Tuko na kijana ndio huyu hapa.
Mwenye mlitaka kuua.
Si eti tutaka kuua. Unajua mnaweza sema ni sisi tumepanga kuua na kumbe sio sisi, maybe ni watu wengine tu.
Sasa
Kila kitu kilionwa clearly.
Unajua saa hii watu wanajua babaka alikuja na ako na pesa.
Before it happened, already ilikuwa imesha kuwa predicted.
Unaweza pata watu wengi tu maybe hata wamtaki wanamtafuta, eh?
let me tell you, we, uko sawa?
Lakini mimi chenye naweza sema,
You know, daktari alisema mtu mwenye alituma hao goons ni mtu ako close na wewe, ni mtu damu yako, akiambia kijana sasa.
Yeah.
Na mwishowe sasa aliacha kwa kusema kwa mafumbo, akasema vizuri Pamela. Ama wewe sio Pamela?
Si ni huyu Pamela? Kwani kuna mtu mwingine?
wachana na mambo ya daktari.
Yeah.
Pamela hata ni wengi tu.
So
Pamela mwenye alizaa Peter.
Nimezaa Peter, kwani kuna mwingine alimzaa? Kwa hiyo hata huyu anaweza kuwa pia hata si wako tena.
Kuna mwingine ama sio mtoto wako?
Ni mtu mwingine.
Wachana na mambo ya daktari.
Unachanganya. So huyu hiyo mambo ya hawa wacha wakae namna hiyo. Yes, because tumempatia muda wa kuongea bado. Like the first time tulipatana na mzee tukakaa chini kuongea, ikaerupt vitu zingine. Nimekuja hapa imeenda kwenye mambo mengine tena kwa mzee, tumekaa na yeye. It's not being clear and it's not well. So me I'm out.
If anything mimi nitakwambia, but saa hizi nasikiza daktari tu akiniambia HK kuna update, I'll call you.
Na umwambie asukume mpaka mahali anafikisha.
Hiyo naye done deal.
Yeah.
Doc yeye anachapa kazi yake fresh.
Thank you HK. Mahali imefika hapo umenisaidia sana. Na any information itaingia tena, please update me before niondoke.
I'll update you. Yeah.
Yeah. But I'm around for another like 1 week.
No problem, I got you.
In any case, I appreciate, yeah.
Uchomoke. Sawa, nitakwambia sisi twende. Kijana nafikiri alikimbia ni kama hiyo umesahau hiyo nini yako.
Thank you, thank you, thank you. Yeah, kama aliondoka. Oh yeah, these things acha. Wewe utajipanga wewe.
Director wangu cut the video. Watu wangu nawapenda
Mimi utajipanga.
Wewe nitakutafuta.
sana. This is HK.
Mimi nakupenda sana.
Hakuna mapenzi hapo. Watu wangu nawapenda sana.
Sasa wewe ndio unajua mapenzi ama nini?
Hataki nimalize, eh?
Wewe ndio unajua mapenzi yangu kati yangu na yeye. Ndio useme eti hakuna mapenzi
Yako yeye ni yako ni pesa tu iko. Watu wangu nawapenda sana, eh? Ni pesa tu. Nawapenda sana watu wangu. Huyu hakuna kitu anasema, na kama unaona nimeongea vibaya, chukua hii meza unigonge nayo. Sio chukue. Hey, watu wangu, cut, cut.